Moja baada ya wakulima wa Momba mkoani Mbeya kumwomba Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika kuingilia kati suala la ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya Naming'ongo, Naibu Waziri Godfrey Zambi ametembelea eneo hilo na kuelezea kutoridhishwa na kasi ya ujenzi unaofanywa na mkandarasi GS Constructor Limited. Naibu Waziri Zambi amemwagiza mkandarasi huyo kukamilisha ujenzi wa skimu hiyo kabla ya Juni 8 mwaka huu, vinginevyo atanyang'anywa zabuni. Hosea Cheo ameandaa taarifa ifuatayo.
Godfrey Zambi amelazimika kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa skimu ya Naming'ongo baada ya kituo hiki cha umma kutangaza malalamiko ya wakulima wanaosubiri miundombinu ya skimu hii kukamilika.
Zabuni ilitangazwa ambapo kampuni ambayo imepatikana saizi GS Construction Limited ilifaulu vigezo vya kuwa mkandarasi wa skimu ya hii ya umwagiliaji ya Naming'ongo. Kandarasi yake ilianza tarehe 28 Agosti 2009 na ilikuwa na muda wa miezi 18 ambayo ilipaswa uishe Februari 2011 tarehe 28.
Akijibu mbele ya naibu waziri, mwakilishi wa GS Contractors Limited, Mhandisi James Kyaruzi amesema mradi wa skimu ya Naming'ongo unajengwa kwa kusuasua kwa sababu ya kukosekana kwa fedha, kauli ambayo imepingwa vikali na afisa umwagiliaji kanda Mhandisi Bituro Bunyinyiga.
Ndio, kwa hiyo unaweza ukanieleza na mnaridhika na
Tatizo kubwa ambalo lilikuwa linamkumba mkandarasi ni malipo.
Hakuna fedha anayoidai serikali. Sasa kusema kwamba fedha hamna, mkandarasi analipwa baada ya kufanya kazi, ndipo anapolipwa. Sasa siamini kwamba ameangalia kwenye chungu kula akaanza kusema kwamba fedha hazipo.
Kwa tunashauri NEMA na kuongeza nguvu kazi na kuongeza material, japo inaenda polepole kiasi kwamba inafanya mradi uonekane kama hauendi.
Ndipo sasa naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika Godfrey Zambi akatoa kauli ya serikali kutokana na ujenzi wa mradi huu kutekelezwa kwa kusuasua.
Yaani sijaridhika kabisa na namna kazi inavyofanyika, na hii kwa kweli ina question integrity ya mkandarasi. Inaonekana mkandarasi aidha ana kazi nyingi au ameamua tu na sijui kwa faida ipi uwe site miaka 6-7 kwa kazi ambayo ungeweza kuifanya miaka miwili mitatu. Na mimi nataka nisimame hili nione kazi inakamilika mwezi wa 6. Kama kipindi hicho mhandisi ikipita hajakamilisha, mwandikieni waziri tuwafikirie kuterminate contract.
Nitumie nafasi hii kumthibitishia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kwa maelekezo aliyotoa na maagizo aliyoyatoa, basi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunayasimamia kwa dhati.
Pia miaka imepita mingi mno, tunaona tu mradi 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 mradi, alafu na utendaji kazi unaenda slow mno. Kwa kauli ya naibu waziri, mimi nashukuru sana kama mwananchi, yawezekana nikajipa matumaini.
Taarifa aliyotoa ndugu naibu waziri, nafikiri kwa mimi nimeridhishwa sana, iwapo kama atafuatilia hiyo kauli aliyoitoa yeye mwenyewe.
Kwanza naibu waziri kwa maelezo yake kwa kweli imeleta hata ile hamasa ya watu, hata mkandarasi kufanya kazi.
Sasa jamani, sisi wananchi kama unyonge wa hali ya hii, na sisi tunataka kujikwamua kwa upande wa kilimo. Sasa tutakuja kujikwamua vipi?
Kutoka hapa kijijini Naming'ongo wilayani Momba, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.